Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani kwa sasa tunafahamu kwamba ligi imesimama kupisha michuano ya CHAN, yani kwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani ni kuqualify, ni kutafuta tiketi ya kushiriki mashindano ya CHAN kwa mwaka 2023. Na sasa kipindi hiki ambapo timu zitaendelea kucheza michezo hiyo ya kuqualify, basi moja kwa moja ligi imesimama. Wakati kipindi hiki ligi ikiwa imesimama, bado timu na wale wachezaji ambao watabakia kambini wanaendelea kufanya mazoezi kujiandaa na michuano ijayo. Kuanzia mwezi wa 9 kutakuwa kuna michezo mbalimbali kunako ligi kuu, lakini pia na mashindano ya kimataifa yataanza rasmi, hasa zile timu ambazo zinaanzia hatua ya mwanzo kabisa, nikiwa namaanisha preliminary round. Leo nikiwa nimekuletea taarifa na habari kutoka ndani ya viunga vya Young African ambao wao ukitazama mwezi ujao mwezi wa 9 watakuwa na michezo migumu. Kwanza wakiwa wana mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, nikimaanisha wataenda kucheza na Azam. Ni miongoni mwa michezo migumu sana ambao wataenda kuicheza na ndio mchezo wanaoenda kuanza nao, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia Yanga Sports Club watakuwa na kibarua kingine cha kuikabili timu kutokea Sudani ya Kusini, yani timu ya Zalan FC, miongoni mwa timu ambazo kiasi fulani huenda michezo yote ya klabu bingwa hatua hiyo ya awali, yani preliminary round, michezo yote ikachezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa sababu ya masuala ya kiuchumi kidogo timu ile uchumi wao umeyumba sana, so timu ile wanadai kwamba huenda michezo yote wakaicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa, japo hizo ni taarifa ambazo hazijawa rasmi moja kwa moja. Kwa hiyo Yanga hakiwezi kuwafanya wasifanye maandalizi kuelekea michuano hiyo, hata kama wanaweza wakakutana na urahisi, kwa sababu michezo yote watachezea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia ukitazama kwenda kucheza na Azam, na timu ambayo imefanya usajili mkubwa na timu ambayo inahitaji matokeo, nadhani ni jambo kubwa, na huenda hii ikawa mechi ya kwanza katika ligi Yanga wanaokwenda kukutana nayo. Kwa hiyo Yanga yote kuyaweka sawa, wameanza maandalizi yao vyema kabisa. Siku ya leo wamecheza mchezo wa kirafiki kuendelea kuimarisha kikosi chao, kwa sababu katika kikosi chao Young African wameongeza wachezaji na wachezaji wale lazima wajuane, combination ikae vizuri, yani lazima wacheze michezo mingi, na jinsi wanavyocheza michezo mingi ndio wanavyozidi kujuana zaidi na kuelewana zaidi, na hii itawafanya wawe na kikosi moja kwa moja cha kwanza ambacho kitamsaidia kocha Nasreddine Nabi katika michuano mbali mbali. So leo katika mchezo ambao wameucheza, mchezo wa kirafiki katika uwanja wa Avic Town Kigamboni ambako iko kempi yao, wamecheza dhidi ya Transit Camp FC. Unaambia kwamba ni kitendo bila kupoa, kitendo bila kupoa ndio timu inavyoitwa Transit Camp FC. Sasa timu ya Transit Camp FC wamecheza na Yanga. Ukitazama Transit Camp na Yanga sio mara ya kwanza kucheza. Kama tunakumbuka katika kipindi cha pre-season Yanga wanajiandaa na kuianza ligi kuu na mashindano ya kimataifa, walicheza dhidi ya Transit Camp na wakapata ushindi wa magoli 5-1. Na leo wamecheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Transit Camp na wamepata ushindi wa mabao 4-0, ikiwa Fiston Kalala Mayele amepachika mabao mawili, bao la kwanza na bao la tatu, alafu Steven Aziz Ki akapachika bao la pili, alafu kisha bao la mwisho na la nne likafungwa na Soda Demba Djuma Shabana. Ni ujumla wa mabao 4 ambayo yamefungwa na timu ya Yanga wakati wakikabili timu ya Transit Camp FC. Ni mchezo wa kirafiki kuendelea kujiimarisha kuelekea michuano ya kimataifa kwa mwezi ujao, lakini pia na mashindano ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Ushindi wa mabao 4 ambao Young African umeipata hii leo dhidi ya Transit Camp utakuwa na maoni yapi? Kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.